Ndugu wananchi, kwa upande wa sekta ya viwanda, jitihada za kuvutia uwekezaji katika viwanda nchini zimepata mafanikio. Katika kipindi hiki juhudi zaidi zimewekwa katika uimarishaji wa miundombinu ikiwemo barabara, umeme na huduma za maji safi na salama katika maeneo yanayolengwa kuanzishwa viwanda. Jumla ya shilingi bilioni 33.12 zimetumika kwa ujenzi wa miundombinu katika eneo la Dunga Zuze. Jitihada za kuvutia uwekezaji katika eneo hilo zimefanikiwa ambapo tayari serikali imeshatoa hati za ukodishaji wa ardhi kwa wawekezaji 7. Wawekezaji hao wataanzisha ujenzi wa viwanda vikiwemo viwanda vya kutengeneza dawa za binadamu viwili, kiwanda cha kuunganisha pikipiki, bajaji na gari zinazotumia umeme. Chengine ni kiwanda cha kuzalisha bidhaa mbalimbali za plastiki pamoja na kiwanda cha kuzalisha nguo. Aidha, uwekezaji mwingine ni wa kiwanda cha kuzalisha bidhaa za chuma pamoja na ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme wa jua megawati 50 utakaotumika katika eneo la Dunga na wa ziada utaingizwa katika gridi ya taifa. Ni matarajio yetu kuwa kukamilika kwa miradi hiyo kutazidi kuimarisha mchango wa sekta ya viwanda katika pato la taifa kutoka asilimia 20.8 ya sasa na kufikia asilimia 25 mwaka 2030, pamoja na kuchangia upatikanaji wa ajira, bidhaa na kuchochea kuimarika biashara nchini. Ndugu wananchi, kuwepo kwa bandari na usafiri wa majini kuna umuhimu mkubwa katika uchumi wa nchi za visiwa kama ilivyo Zanzibar. Tunapoadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, jitihada kubwa zimefanywa na serikali katika kuimarisha huduma za bandari zetu na usafiri wa majini. Kwa upande wa bandari, serikali ilifunga mkataba na kampuni ya Africa Global Logistics ili kusimamia uendeshaji wa bandari ya Malindi kwa jina la Zanzibar Multipurpose Terminal. Hatua hii imeleta mageuzi makubwa ya huduma za bandari ya Malindi ambapo idadi ya siku za kuegesha meli zimepungua kutoka 7 hadi 4 kutokana na uboreshaji mkubwa uliofanywa na matumizi ya vifaa na teknolojia ya kisasa. Uwezo wa kuhudumia kontena umeongezeka kufikia kontena 70,768 mwaka 2024, sawa na asilimia 67 ya malengo ya kuhudumia kontena 105,000 kwa mwaka 2025. Hatua ya ujenzi wa bandari kavu ya Maruhubi na kuanza kutumika kutachochea kuongeza ufanisi katika huduma za bandari. Vile vile serikali kwa kushirikiana na mwekezaji imeanzisha bandari ya mizigo katika eneo la Fumba na kuimarisha bandari ya mkoani Pemba ambayo kwa sasa imeanza kutoa huduma za kupokea meli za makontena kutoka nje ya nchi. Ndugu wananchi, hivi sasa serikali inaendelea na maandalizi ya ujenzi wa bandari ya mizigo katika eneo la Mangapwani. Aidha, ujenzi wa miundombinu ya barabara katika eneo la bandari hiyo umefikia asilimia 40, ambapo tayari kilomita 5.8 kati ya kilomita 12 ya barabara imeshawekwa lami ngumu. Katika eneo hili jumla ya nyumba 247 zinaendelea kujengwa kati ya nyumba 370 zitakazojengwa kwa ajili ya fidia kwa wananchi waliopisha mradi huu. Aidha, ujenzi wa bandari ya Shumba mjini unaendelea na umefikia asilimia 65 ya utekelezaji, na eneo la ujenzi wa bandari ya Kizimkazi limeshapimwa kwa matayarisho ya awali ambapo ujenzi unatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwaka huu 2025. Sambamba na hayo, serikali imefunga mkataba na kampuni ya ZF Devco kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya abiria katika eneo la Maruhubi. Mradi huo utakaojumuisha ujenzi wa jeti na ghala la kuhifadhia mizigo una lengo la kuimarisha usafiri wa baharini. Ndugu wananchi, kwa lengo la kuimarisha usafiri wa baharini, serikali imeingia mkataba na kampuni ya Synergy Shipbuilders ya India kwa ajili ya ujenzi wa boti mbili za mwendo wa kasi zitakazofanya kazi baina ya bandari ya Unguja, Pemba, Tanga na Dar es Salaam. Ujenzi wa boti hizo za kisasa unatarajiwa kuanza rasmi mwezi Februari mwaka 2025. Nachukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati wadau wenzetu wa sekta binafsi, kampuni ya Azam Marine na Zan Fast Ferries kwa mchango wao katika kuisaidia kukabiliana na changamoto hii kwa kuimarisha usafiri kati ya bandari za Unguja, Pemba, Dar es Salaam na Tanga. Juhudi zinazochukuliwa za kuimarisha usafiri wa baharini zimewezesha kuongezeka kwa idadi ya abiria wanaotumia usafiri huo pamoja na vyombo vya baharini. Idadi ya abiria wanaotumia usafiri wa bahari wakiwemo wageni na watalii wamefikia 5,000 hadi 7,000 kwa siku, idadi ambayo hatujawahi kuifikia. Aidha, jumla ya meli 675 za abiria na mizigo zimesajiliwa Zanzibar.